So this time Kajala ameatimba na Harmonize ameanza kuchafua hali ya hewa baada ya kuanza kuandika status zake. Mwanzo alisema kwamba akilewa ataongea kila kitu. Sasa leo ameanza na neno sijui nilewe. Status inayofuata akasema oho, pombe zimeanza kuingia. Na mimi nitaenda moja kwa moja katika hiyo pointi ambayo anasema kwamba ametoka na Paula. Na status inaendelea kama hivyo, nimelewa. Nazichukia sana pombe asubuhi hii. Sasa tuachane na hiki kichambo cha Kajala, tuenzetu kwenye kichambo cha Paula moja kwa moja. Ameandika waraka mrefu kinoma noma kuhusiana na swala zima la Paula, na hapa anaanza kwa kusema kwamba kwa kipindi kirefu sana nimezipokea lawama za kuonekana kwamba mimi ni mtu nisiyefaa, nisiyekuwa na hekima na mwenye tamaa, aliyemtongoza mtoto wa demu wake. Mimi nilikubali lawama zote zije kwangu. Sikuelezea chochote almost miaka 4 kwa kulinda heshima ya mtu niliwahi kuwa naye, lakini pia kwa kutambua yeye na mzazi pengine itamuuma, yeye ni mzazi, pengine itamuuma zaidi akijua ukweli wa mambo. Lakini kwa kuwa ameona kunidhalilisha na kunifanya nionekane sio mwema hakutoshi, akafikia hatua ya kuniita chizi. Sasa wacha nielezee uchizi wangu. Kaa na binti akuelezee vizuri kwa nini ananichukia kama ambavyo anasema. Kwenye mabano akaandika neno I hate him. Neno hili amelinukuu kutoka katika ile Behind the Gram, kipindi chao kile cha reality show. Paula aliwahi kunukuliwa akisema I hate him, yani I hate Harmonize. Sasa anaendelea kwa kusema kwamba kiukweli kabisa hanichukii. Mwaka 2017 alinitafuta kupitia mdogo wake wa kiume yule wa baba mmoja. Aliniambia, my sister, she wanna talk to you. This is her Instagram. Nikusaidie tu, binti yako yupo Instagram tangu mwaka 2017. Mimi na machizi wenzangu tunajua. We unajua ameanza mwaka juzi sijui. Mimi niliongea naye na alinipa nukberi yake. Nukberi ndo nini? Anyway, alinipa nukberi yake and akaniambia usimwambie mama. So usimwambie mama zilikuwa ni nyingi mno, na mimi kiukweli sikumzingatia pia, maanake alikuwa bado ni mtoto sana, na ukizingatia alikuwa bado yuko shule. Sasa baada ya miaka 2 anarudi shule, anakuta penzi limekolea tui na kujali na kuhudumia. Yani Paula baada ya kumalizana na shule akakuta mama yake yuko na huyo crush wake ambaye ni Harmonize. Kwamba anamjali, anamhudumia kila kitu anachokitaka, anampatia, na hata yeye pia akawa anapewa anachokitaka kama binti yake, lakini sio kwamba kivingine vingine. Sasa Harmonize anaendelea kwa kusema kwamba Paula akaanza kuumia. Why this? Alitamani awe yeye, alianza ask for more money. Anasema kwamba nilimheshimu sana mpaka pale nilipokuja kugundua kwamba mabwana zako wote ulikuwa unaongea nao kupitia yeye, binti yako, ukiwa unajua kabisa kwamba hata nikishika simu yako siwezi kwenda kwenye chati zenu. Mimi ni mtu mwenye busara na nafahamu nyinyi ni wanawake na muda mwingine mlikuwa mnaongea vitu binafsi. Baada ya kugundua kumbe nyinyi ni marafiki tu na mnanichora, ikabidi nianze kumjibu kwa nguvu zote. Kwa hiyo hata swala zima la taa na shangaa tu siku ile ilikuwaje ikiwa tulishaongea mara kibao tu maongezi ya namna ile. Anasema anaendelea kulewa. Sasa Paula baada ya kuiona hii bwana akawa triggered huko, na yeye akaamua kuleta majawabu yake, akaamua na yeye kuzungumza kitu kilichotokea kwa upande wake. Paula yeye ameandika kwamba kijana, endelea kulewa, vuta bangi. Sasa sikia, achana na mimi. Yaani mimi niache kabisa, unanijua kichwa changu vizuri sana. Uliamua kuchambana naye na kumdhalilisha, basi baki huko huko. Please, nitakuchafua zaidi. Hii namba usiiguse kabisa. Sitaki kukuvunjia heshima na siko kwenye mudi hiyo kabisa leo. Achana na mimi, achana na mimi, achana na mimi. Kama wewe unavuta bangi mdomoni, basi mimi navutia makalioni. Sasa nakwambia tulia. Hayo ndo maneno ya Paula kumwelekea Harmonize, na hiyo status ameshaifuta katika ukurasa wake wa Instagram, lakini wambea tayari walikuwa washapita na screenshot na sasa hivi habari ndo hiyo. Okay, sasa baada ya hiyo posti ya Paula, Harmonize akaisoma na akaiona, akaja kumjibu tena kwa akamwambia kwamba ada Pau, hata mawigi na pizza ambazo alikuletea bodaboda Kimara kwa bibi yako wiki moja kabla muende Moshi na mkashawishiana huko mnirekodi nazo unazikataa, alafu eti unajitoa mapema sana kwenye hii vita binti yangu, wakati wewe ndio mpambe. Utanidhalilisha mara ngapi mimi jamani kushinda ile video? Una kingine cha kunidhalilishia nacho? Acha, ukiachana na ile video.
Una kingine? Hebu achia tuondoke, maana sidhani kama tuliongea mara moja. Mnyokee bi mkubwa atulie, muda umeisha. So kuna vijijembe vingine ambavyo anaendelea kuvitupia. Kwa mfano hapa ameandika, niliwaambia mimi pombe siziwezi, mara 10 nikivuta na kuwa kama fala, mkakimbilia press conference, niongezee, nina mengi. Akamtagi mtu hapo anamwambia niongezee pombe. So huyo ni Harmonize na anaendelea kushusha nondo huko katika ukurasa wake wa Instagram. Na wao kwa sababu walifanya press conference na Kajala akawa ameongea vitu vingi sana, unajua alikuwa anaenda kupewa ubalozi, kwa hiyo ilikuwa ni lazima aweze kuongea baadhi ya vitu ambavyo vinaweza vikafanya wao kutrendi pamoja na biashara ambayo anaifanyia tangazo kwa wakati ule. Sasa hakujua kwamba alikuwa na trigger kitu gani kwa Harmonize na akamfanya azidi kucharuka na kuzungumza vitu ambavyo pengine hata hatukuwa tunastahili kuvisikia kwa sababu ni vitu vya aibu sana. Status yake ya mwisho Harmonize anasema kwamba hata ukisikia mtu amebadilika nao amekuwa mtu mzima ama amekuwa matured, ndio uvumilie miezi 4 kila Jumatano konde, kila Jumatano konde, akiwa anamaanisha kwamba si mnajua kile kipindi cha Kajala na Paula ni kinarushwa Jumatano, eh? Kwa ili kiweze kutrendi, Harmonize anamaanisha kwamba ili kipindi chao kiweze kutrendi basi lazima wamtaje Konde Konde, mkilala Konde, mkiamka Konde. Sawa. Haya, Konde iteni Behind the Konde, yani hicho kipindi chao kinaitwa Behind the Gram. I say mimi nafungua kodi nyie. Anyway, kipindi kinaitwa Behind the Gram. So hapa Harmonize anawaambia kwamba basi mkiite Behind the Konde kwa sababu mnakiita Behind the Gram afu kila siku mnaongelea Konde Konde. So hizi status zote ambazo nimekusomea ukienda katika ukurasa wa Harmonize sasa hivi utazikuta. Mwisho anamaliza kwa kusema halafu hata siwadai. Sijui mnaelewa eh? So Harmonize amechafukwa leo. Ninao hakika kabisa kwamba huko bwana Paula na Kajala kitaumana kutokana na hizi siri ambazo Harmonize amezitoa, hasa ameziweka kwenye social media. Yani afadhali hata mambo haya wangekuwa wanaongea wanachambana wao wenyewe huko, lakini kitendo cha kuja kuongea kwenye social media kwamba Paula aliwahi kumtaka Harmonize wakati akiwa shuleni ni kitendo ambacho kibaya sana. Of course haya maneno yalianzaga kuzungumzwa kitambo kidogo kwamba Paula na Kajala walikuwa wanafahamiana kabla hata ya Paula na Harmonize waliwahi kuwa na uhusiano fulani hivi ambao haufahamiki ni wa kimahusiano ama vipi, kabla Kajala hajaingia kwenye mahusiano na Harmonize. Hiyo iliwahi kusikika hiyo. Kiukweli hata mimi niliwahi kusikia. Nisiwe mnafiki, nishawahi kusikia kwenye hizi peji za udaku. Lakini sasa leo Harmoboy ndo amekuja kututhibitishia kwamba okay, kumbe ni kweli waliwahi kuzungumza. Sasa walizungumza nini ndo mimi na wewe hatujui, lakini mwenyewe anasema kwamba alimwagiza yule kaka yake na alikuwepo Instagram kipindi kirefu sana, lakini alikuwa pengine hajaposti picha zake kwa sababu mamake alikuwa anamkataza pengine, lakini mtoto alikuwepo Instagram kitambo. So hizo zote ni kesi ambazo Paula anakuja kuzijibu kwa mama yake, na vile Paula ana kiburi, sijui kama ataweza amini kama Frida hapa ataweza kukabiliana na Paula, I don't know, kwa sababu Paula tunamjua jamani, ni ana kiburi sa, kwa sababu hata kwenye kile kipindi chao cha reality show tunaonaga jinsi ambavyo anamjibu mama yake, jinsi ambavyo anaishi na mama yake. Kwa mwisho wa picha, hebu tuyaache tu tuweze kuona ni nini ambacho kitakuja kutokea. Sasa Kajala mwenyewe kwenye Insta story yake ambayo ndio sehemu pekee ambayo wanachambanaga sana, ameposti tu mambo ya ubalozi, na of course pengine alikuwa ana uhakika kwamba Harmonize atajibu na atampa kiki na watu mtakuja kwenye page yake kwa ajili ya kuangalia, kuchungulia chungulia kama hivi, na mkisha kuja kuchungulia basi ubalozi utatrend, duka mtalijua tu, sawa eh. Kwa hiyo watu wengi wamekuwa wakimpongeza huku wanampongeza na nini, lakini jibu, neno moja ambalo ameliweka kama quote katika Insta story yake ni hii kwamba you can be friends with people for years and it could take years to realize they were never your friends. Sasa I don't know anamaanisha nini, lakini pia ameenda zake gym, hataki mambo ya ovyo ovyo. Hii ni 5 hours siku ya leo, masaa 5 yaliyopita ndio Kajala ameweza kuposti yuko zake gym na hajatoa jibu lolote lile kuhusiana na hizo shutuma ambazo anapatiwa na Harmonize kufuatia mtoto wake kuweza kumtaka Harmonize miaka iliyopita. Sasa next video nakuja kukuelezea kuhusiana na matusi ya Harmonize juu ya Kajala. Unajua Harmonize amezungumza vitu vingi sana ambavyo kiukweli ukivisikiza kwa sikio la kiutu uzima unagundua kwamba ni matusi makubwa sana ambayo amemtukana Kajala kupitia Insta story yake. Sasa make sure unaendelea kusubscribe, like, share, comment, baki na sisi ili uweze kujua ni nini ambacho Harmonize amekizungumza ambacho ni kibaya kweli kweli kuhusiana na Kajala. Of course vitu vingine amezungumza kwa code, lakini kama mnavyonijua mama yenu hapa ni mfungua kodi Noma noma. So nitakufungulia codes zote ambazo Harmonize amezifunga kwa ajili ya kumchamba Kajala kindakindaki. Tukutane tena next time. Bye bye.